Vodacom, kazi ni kwako.
Alipewa excess ya kuuza tiketi zenye gharama ya shilingi milioni 121. Kikawaida anatakiwa apewe excess ya kuuza tiketi ya shilingi milioni 15 tu. Na baada ya kudeposit kwa wakala wa Komoro, baada ya kuingiza hizo pesa kwenye Air Tanzania milioni 15, anapewa excess ya kuuza tiketi za milioni 15. Lakini kilichotokea hapa, alipewa excess ya kuuza tiketi za milioni 121. Tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2015 alipewa excess nyingine ya kuuza tiketi za milioni 121, 121 milioni alipewa tena excess. Na tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2016 alipewa excess nyingine ya kuuza tiketi zenye thamani ya shilingi milioni 121. Na zote hizi hakuna pesa iliyorejeshwa. Baada ya kufuatilia, sababu hii ni mitandao, baada ya kufuatilia kwenye mtandao unaoruhusu kuuza tiketi, tukagundua kwamba Bwana Steven Kasubi alitoa access hiyo kinyume cha utaratibu. Aliingia kwenye system, alikuwa na access ya kufanya hivyo, akaingia akatoa access hiyo Bwana Kasubi yenye tiketi yenye thamani karibuni milioni 700. Tulipofanya utafiti wa kumuuliza Bwana Kasubi nini kimetokea, akadai kwamba password yake au neno la siri limepotea ama imeibiwa. Kwa vile hatua tulizochukua, ya kwanza tumemsimamisha kazi Bwana Kasubi ili apishe uchunguzi uweze kuchukua mkondo wake. Hatua ya pili, kikosi chetu sasa hivi cha wataalamu kutoka jeshi la polisi eneo la cyber crime liko pale linafanya uchunguzi wa kina. Tunaamini hakuwa peke yake. Wizi wa mitandao haufanywi na mtu mmoja tu, inakuwa ni mtandao wa watu. Na hatua ya mwisho ambayo tunachukua, tutamwagiza CAG akafanye uchunguzi wa kina kwa mawakala wote wanaowauzia tiketi Air Tanzania nchi nzima na nchi zote za jirani.